Wa uko hivyo pande za Nyeri, Nyeri town imekuwa ni ngori, specifically hapo hivyo mahali kuna open air market, mahali kuna soko ya Nyeri town. Ile noma iko hapo hivi mazee ni ati kuna msichana mdogo sana mazee wa miaka 7 anaitwa Tamara. Tamara alipotea over the weekend, lakini Tamara mazee jana alipatikana kwa keja ya abebabeba person mwenye anakwanga kwa hiyo open market, wale wa kubeba mizigo, unanipata? Alipatikana kwa keja yake kama amedefailiwa, akauliwa, akazikwa chini ya bed. Jana pande ya Nyeri mazee imekuwa ni running battles between makarao na watu wa hiyo mtaa, because watu wa hiyo mtaa wanasema makarao waachilie huyo beba beba operator now that walishamshika, wamwachilie a deal, yani watu wa deal na yeye, unanipata? Nimeona mazee au ma residents wa hiyo mtaa ya Nyeri wanasema that ile justice yenye sisi tunataka haitapatikana kwa koti, sababu huyu beba beba mazee atakaa ndani siku kidogo, alafu eventually atachomoka. Sasa itakuwa ni justice gani mazee yenye itakuwa served kwa huyu mtoto mdogo juu? Alafu sasa mazee, ile kitu ya kusikitisha ni ati huyu beba beba operator mazee na ule mtoto, now that hata mama ya mtoto ni mtu wa hiyo soko, si ati hawakuwa wanajuana, walikuwa wanajuana. Na how ili happen huyo operator beba beba akateka Tamara ni ati alimbuyia switi, alafu akateremka naye kwenda wapi? Kwenda kwake mazee pande za majengo. Akaenda mazee akampigia hizo mashughuli zote, alafu kidogo kidogo akamgenyesha, akamzika chini ya bed mazee. Na hata kitu ya kusikitisha kabisa ni ati wakati yenye watu walianza kusambaza mapicha wakisemanga that huyu msichana amepotea, huyu mtoto amepotea, huyu beba beba operator alikuwa anasaidia hao watu wa hiyo mtaa, hiyo kijiji kutafuta nani huyu beba beba operator mazee. So ndio jana makarao wakapata tip off kuisikia hiyo story, wakafika mbio mbio wakachukua kwanza huyu suspect, because makarao niko sure walijua that wananchi wakifikia suspect mbele yao itakuwa ni mbaya. Wakamchukua wakampeleka kwa stenje, then sasa ndio wananchi vile walikuja baadaye. So unasikia nimekuambia mtoto alizikwa chini ya bed. Vile wananchi walikuja baadaye, walikuja wakabomoa hiyo nyumba kabisa, alafu sasa wakachimba mazee, wakatoa mahali penye mtoi mwenyewe alikuweko. Hey, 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 hey. So far so good mazee, ni condolences ndio naona watu wanaendelea wakituma kwa the family, na ni story yenye ni very breaking juu sasa hiyo mtaa ya Nyeri wasee mazee wana live in fear bana, hey, wakiraise watoto, especially mtoto wa kike. Okay, tuseme tu watoto wote mazee, now that watoto jo ni watu wengine wenye ni very very innocent. Alafu unajua kitu mbaya ni gani? Nyeri tu bado pande ya Tetu kuna mtoto mwingine wa miaka 3 mwenye aliibiwa kutoka pande ya Ruiru. Makarao vile walijituma kuingia mboka ya kumtafuta, mazee walipata mtoto pande ya Tetu Nyeri. Hey, namna gani mazee?